Mtazamaji, hizi ni update kutokea mahakamani. Jina langu ni Regina Baltazari. Hatimaye kesi ya unyang'anyi ya kutumia silaha namba 105 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo shahidi wa nne amemtambua mahakamani kwa kumshika bega mshtakiwa wa pili Sylvester Nyengu kuwa ndiye aliyekuwa akimletea chupa ya wine, koti na hotpot la wali mshtakiwa wa kwanza katika eneo la tukio. Aidha, shahidi huyo Hajirin Saad mwenye umri wa miaka 32, mfanyabiashara wa duka jijini Arusha, ameelezea mahakama alivyoombwa rushwa ya shilingi milioni 70 na mmoja wa mabaunsa wa Sabaya ili aachiliwe kwenye chumba cha mateso. Akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Abdalla Chavula mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi alielezea jinsi Sabaya na wasaidizi wake walivyomteka yeye, wahudumu wa duka na kumfunga pingu mwanamke mmoja huku akiwa na bastola mkononi. Alielezea kwamba Sabaya alimnyang'anya simu yake ya mkononi baada ya kufika katika duka la kaka yake linalojulikana kwa jina la Shahid Store na kumlazimisha ampigie simu mwenye duka. Shahidi alidai kuwa siku ya tukio Februari 9 mwaka 2021 alishuhudia Sabaya akiamrisha mabaunsa wake wamtoe wenge diwani wa Sombetini Bakari Msangi, ambapo alipigwa kipigo kikali cha makofi masikioni akiwa amepiga magoti katika duka hilo. Alieleza kuwa pamoja na kipigo hicho, Sabaya alimamrisha Msangi apekuliwe na kuchukuliwa simu yake ya mkononi pamoja na pochi iliyokuwa mfukoni. Shahid alidai kuwa Sabaya alimwambia Msangi kwa nini anashirikiana na Mwarabu kubadilisha fedha za kigeni na kuhujumu uchumi. Alisema Msangi aliendelea kupigwa huku akilalamika na baadaye alimrukia Sabaya miguuni mwake na kumwambia asimuue kwani mke na mtoto walikuwa wanaumwa na pia mdogo wake ambaye ni meya wa jiji la Moshi ni rafiki yake. Nilimuona Sabaya akichomoa bastola nyeusi na baadaye alimpa bouncer wake ambao walikuwa wakipokezana na walikuwa na redio ya upepo, radio call, wakiwasiliana na wenzao waliokuwa nje ya duka. Hivyo ndivyo alivyosema shahidi huyo. Akiendelea kuelezea kuwa akiwa chini amepiga magoti dukani, alinyanyuliwa na kuingizwa kwenye chumba kimojawapo katika duka hilo, na Sabaya alikuja na kumwamuru amuite kwa jina la General Mopawa. Pia alimamrisha atolewe wenge na bouncer mmoja alianza kumpiga kwa mikono miwili masikioni. Alisema baadaye Sabaya na bouncer mmoja walitoka katika kile chumba na kubaki na bouncer mmoja, ambapo bouncer huyo alimwambia atulie yatakwisha na kumwambia atoe kiasi cha shilingi milioni 70 ili akaongee na Sabaya ili waweze kuachiwa. Shahidi alidai baada ya nusu saa alitolewa kwenye kile chumba na kuletwa dukani ambapo alimwona Sabaya akimwagiza mmoja wa wasaidizi wake aletewe wali, wine na koti. Alidai kuwa baadaye yeye na mjomba wake Numan Saad walipakiwa kwenye gari la Sabaya aina ya VX nyeupe hadi nyumbani kwa mama yao eneo la Bondeni, ambapo Sabaya alimtaka Numan ampigie simu mama yake ili afungue geti, lakini Numan aliongea kwa lugha ya Kiarabu na alimtaka mama yake asifungue geti. Alieleza kuwa baadaye waliondoka eneo hilo baada ya geti kutofunguliwa na kwenda kituo kikuu cha polisi ambapo Sabaya aliwakabidhi kaunta yeye na Numan na kuwataka polisi kuwaandikishia maelezo kwani ni watuhumiwa wake wa uhujumu uchumi. Nilikuletea ripoti hii ni Regina Baltazari. Hii ni Gadi TV.